Kamati ya haki na maswala ya kisheria itaanza ukaguzi wa makamishna saba walioteuliwa na Rais William Ruto kuhudumu kwenye tume ya huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC hapo kesho. Hii ni baada ya kupata kibali kutoka kwa Mahakama Kuu na hata spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Hili, mtazamaji, linajiri baada ya zoezi hilo kusitishwa kwa muda kutokana na malalamiko kuhusu utaratibu wa uteuzi huo. Tumpate mwanahabari wetu Moses Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Nyadhifa za viongozi na mabunge.
Kwenye taarifa kwa umma iliyotolewa jana na katibu wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge, zoezi hilo linatarajiwa kuanza hapo kesho majira saa 3:30 asubuhi.
Thank you. Yes,
Mr. Speaker.
Erastus Edung Ethekon ambaye aliteuliwa kwenye mwenyekiti atakuwa wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na Murugara George Gitonga mwendo wa saa 3:30 asubuhi. Anne Nderitu akifika mbele ya kamati hiyo majira saa 4:30, Moses Mukhwana majira saa 5:30, Mary Karen Sorobit naye akifika mbele ya kamati hiyo majira saa 8:30 mchana. Hassan Nuru akitazamiwa kufika mbele ya kamati hiyo majira saa 8:30 mchana. Francis Odhiambo naye akitarajiwa kufika majira saa 9:30 alasiri. Naye Fahima Arafat Abdalla akifunga ukurasa huo majira saa 10:30 jioni.
Good morning.
Katika kikao cha jana asubuhi, mahakama ilikubalia bunge kuendelea na mchakato wa ukaguzi wa makamishna hao, ila ikatoa maamuzi ya makamishna hao kutoapishwa hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.
Let's have. I will allow the vetting and approval process in Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. Under the principles of separation of powers, the court must respect the institutional comity and allow Parliament to discharge its constitutional function without also endangering the substratum of this petition.
Hata hivyo, kesi hiyo ilipelekwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome kwa ajili ya kuunda jopo la majaji litakaloshughulikia na kuamua maswala yaliyowasilishwa na walalamishi, baada ya Jaji Lawrence Mugambi kusema kuwa maswala yaliyowasilishwa yanahusu umma.
This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Cost shall be in the cause.
Na kwenye vikao vya bunge jana, Spika Moses Wetangula alisisitiza kuwa majukumu ya kikatiba ya bunge hayawezi kusimamishwa na taasisi yeyote, ikiwa ni pamoja na mahakama, na kuahidi kuanzisha mazungumzo na mahakama ili kuzuia amri zinazoweza kusababisha usumbufu katika mchakato wa bunge, na kuwa zoezi hilo linapaswa kufanyika kwa muda maalum.
Nobody has the power under any law or under our constitution to injunct Parliament from doing its work. Parliament is a constitutional body enjoined with authority to discharge constitutional functions.
Rais William Ruto mnamo tarehe Mei alimteua Erastus Edung Ethekon kama mwenyekiti mpya wa IEBC kuchukua nafasi ya marehemu Wafula Chebukati aliyefariki mwezi Februari mwaka huu. Makamishna wengine 6 pia waliteuliwa. Moses Wanjala, NTV.